Katika kipindi cha leo nakwenda kuelezea dalili tatu muhimu za mtoto wa kiume nilizoziona kwa mke wangu kabla hajajifungua. Dalili namba 1 ni magonjwa asubuhi. Wakati wa ujauzito wake hakuweza kusumbuliwa na magonjwa asubuhi. Magonjwa hayo kama kutapika, kichefuchefu, hakuweza kusumbuliwa na magonjwa haya. Alikuwa kawaida, hakuweza kupata magonjwa yoyote yale mpaka amejifungua. Dalili namba 2, alikuwa ana chuchu nyeusi sana. Chuchu zake ziligeuka kuwa nyeusi sana kama wanavyosema kwa waandishi wa blogi mbalimbali na wale wa YouTube wanasema kwamba maziwa yanapokuwa meusi sana, hiyo ni dalili ya mtoto wa kiume. Na ni kweli maziwa ya mke wangu yalikuwa meusi sana na ilikuwa ni ishara kwamba ana mtoto wa kiume. Dalili nyingine niliyoiona kwa mke wangu wakati ana ujauzito wa mtoto wa kiume, alikuwa tumbo lake limechora mstari kuanzia chini mpaka juu kupita kitovu juu. Wanasema kwamba endapo mstari wa tumboni ule ukichora ukishanya kitovu, inaashiria kwamba huyo ni mtoto wa kike. Lakini ukipitiliza mpaka juu kabisa tumboni huku juu, unaashiria kwamba huyo ni mtoto wa kiume. Na ni kweli mke wangu mstari wake ulikuwa umechora kuanzia chini mpaka juu na kupita kitovu kabisa. Na niliona dalili hii na nikasema ni mtoto wa kiume, na ni kweli amezaliwa mtoto wa kiume. Ama kweli hizi ni dalili tatu ambazo nilizishuhudia kwa macho yangu, nilizishuhudia mwenyewe kutoka kwa mke wangu. Hivyo basi uonapo dalili hizi tatu, basi fahamu mke wako au mtoto anakwenda kuzaliwa ni mtoto wa kiume. Kama mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, au gusa maneno meusi hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na uguse kengele itakotokea. Asante na karibu tena.